Leo it feels weird kwa kweli. Da, kuanza na uso. Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza, karibuni sana. Mimi naitwa Zakia. So leo ninaenda kujaribu technique ambayo nimeona ma makeup artist wengi sasa hivi wanaitumia. Mimi kiufupi kwangu sijawahi kuitumia kabisa tangu nianze kufanya makeup. Leo ndo nitaijaribu kwa mara ya kwanza. Technique hiyo ni kuanza kupaka foundation kabla ya kutengeneza macho yako. Mimi kwa kawaida nikiwa nafanya makeup huwa naanza kutengeneza nyusi na kuja kwenye eyeshadow, namaliza macho then naenda kwenye uso. Lakini hii iko kinyume na vile nilivyozoea. So sijui itakuwaje, sijui nitatokaje, I don't know. Leo najaribu, maybe itanisaidia mimi kwenye kazi zangu, inaweza ikawa inarahisisha maisha zaidi. Itakuwa vizuri kama nitaweza. Kabla hatujaendelea kwanza kwenye video, kama wewe ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe kwenye channel yangu, pia turn on notification ili kila nikiwa na post unakuwa notified. So let's go to the video. Naanza kwa kupaka primer. Hii primer naipenda lakini inanishindaga harufu yake. Now baada ya kupaka primer, sasa naenda kupaka foundation yangu na nitachanganya foundation hizi hapa mbili za Maybelline Superstay. Moja ni caramel na nyingine ni honey beige. Sijui ndio hivyo inavyotamkwa, I don't know. English tatizo. Baada ya hapo naenda ku highlight na ninatumia concealer hii hapa ya Levi Cosmetics. Naenda kuseti sehemu ambazo nimepaka concealer na ninatumia CMA powder. Kama kawaida yangu hapo nimeacha kidogo inaendelea kubake. Now naenda kucontour uso wangu. Nachukua poda hii hapa. Kuset uso wangu wote na nachukua poda ambayo inafanana na ngozi yangu. Now nimeshamaliza kuset uso wangu, naenda ku highlight na ninatumia highlighter yangu ya siku zote hii hapa. Nachukua brush yangu hii hapa, naenda kutumia kupaka blush kwenye mashavu yangu na nitatumia shade ambayo hii hapa. Sasa na spray uso wangu kwa kutumia hii Makeup Fix ya Kiss Beauty.
Now kila kitu kiko sawa kwenye uso wangu. Sasa tunaenda kwenye macho, na kwa leo nitatumia brow pencil hiyo hapo. Hii brow pencil nilinunua kwenye maduka ya Litomo, sijui kama bado zipo, lakini wana brow pencil nzuri sana. Na kwa kuwa huku juu nimesha paka poda kila kitu, kwa hiyo kuja kupaka tena concealer itakuwa ngumu. Kwa hiyo sijui hata itakuwaje. Nitajitahidi nisimess sana upande wa juu ili nisitumie concealer. Imagine nyusi zangu haziko sawa kabisa, at least ya upande wa huku. Hii ya huku da, sijui nitairekebishaje. Yaani mtihani hapa leo. Nao nachukua concealer naenda kusafisha nyusi yangu, na nitatumia concealer ile ile ya Levi Cosmetics. Hebu angalieni hiyo nyusi. Mimi napitisha tu bwana. Napitisha japo kidogo kwa sababu sitaweza kuwa na nyusi yenye mkia mnene. Inabidi ni conceal pande zote. So tutajua huko mbele kwa mbele. Ukweli hii kupaka concealer juu na chini inasaidia sana kidogo nyusi stand out jamani. Mimi siwezi bila concealer. Okay guys, hapa tayari nimeshamaliza ku conceal nyusi zangu, nimeshapaka concealer kama ndo eyeshadow base yangu. Sasa tunaenda kwenye eyeshadow. Mtihani hapo ndo unapokuja zaidi, lakini kabla sijaenda kwenye eyeshadow nita set concealer yangu kwenye macho. Unapaka shade ya mng'ao juu ya hii ya brown hapa. Napaka na kidole ili iweze kupika haraka. Naenda kupaka eyeliner.
Shughuli haikuwa ndogo. Nimeshamaliza hapo macho yangu kama mnavyoona. Sasa naenda kwenye lipstick na nitatumia lipstick hii hapa ya Huda. Kwanza naanza kwa ku outline lips zangu kwa kupaka mascara. So guys, hivi ndivyo muonekano wangu ulivyotokea. Kama mlivyoona, the struggle ilikuwa kubwa, nime struggle sana kiukweli. Hii technique ni ngumu. Mimi ambaye nimezoea hii ya kwangu ya kwanza manyusi, acha tu niendelee nayo. Lakini pia nimeona technique ya kuanza lipstick kabla ya foundation. Mtu anaremba macho, akishamaliza kutengeneza macho anakuja anapaka lipstick ili akiwa anasafisha lips zake, yani anarekebisha lipstick yake na concealer, ile concealer ije ifunikwe na foundation isionekane. Maana ukianza foundation alafu kaja lipstick kama ninavyofanya mimi, nikirekebisha tu na foundation au na concealer lazima itaonekana. So na yenyewe nitakuja kuijaribu nione ikoje, lakini kwa leo nyinyi mtakuwa majaji, mniambie kama nimeweza au sijaweza, but at least nimetry. So guys, hapo ndo mwisho wa video yetu ya leo, lakini kabla hujatoka, please subscribe kama bado hujasubscribe. Pia bonyeza hicho kikengele ili kila nikiwa na post unakuwa notified. Vile vile kwa chochote ambacho kimekuvutia kwenye video ya leo au ungependa kuona nakifanya kwenye video zingine, comment hapo kwenye comment section, mimi nitafanya kwa ajili yako. Until next time, tutaonana tena kwenye video zingine. Bye.